GSM Tanzania ambao wapo mtaani kwako, lakini pia wanahakikisha wanaishi jikoni kwako na wako na products nyingi sana kutokea GSM.
Sio nani.
Na leo mi sitapenda nibonge sana, leo nitapenda niwape nafasi watawala wa mchezo, nazungumzia wenyewe Homeboys kutokea GSM. Karibuni sana. By the way, wewe unaitwa nani?
Asante sana. Mimi naitwa Furahia Mlwafu.
Furahia Mwafu.
Mlwafu, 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 Mlwafu.
Mlwafu, Mnyakyusa kabisa, Mogonile Twambombo twako GSM uto.
Yeah. Mkonile. Mndali huyo. Tonono.
Wewe ni nani pale GSM?
Mimi ndo afisa mauzo.
Aha.
Afisa mauzo.
Mimi kwa majina naitwa Godfrey Mkandala.
Aha, Godfrey Mkandala ambaye ni nani kutokea GSM?
Ndio. Ni afisa mauzo pia mkoa wa Mbeya.
Ni afisa mauzo kutokea GSM. Hongereni sana kwanza, mmekuwa mnafanya kazi nzuri, kazi ambayo of course inaonekana. Ukiangalia trend ya GSM ambavyo inazidi kwenda, inaonyesha kabisa kazi kubwa sana inafanyika, kwanza kuwafikia watu kabla ya chochote. Speaking of bidhaa, bidhaa zipi ambazo sasa hivi mtu anapolisikia, let's say mtu yuko zake hapa Mbeya mjini, anapoisikia GSM, bidhaa zipi zinakaa front?
Okay, kwa sasa tuna bidhaa nyingi. Unaweza ukazitaja zikafika hata 20. Ila pia sisi tunampa mtu kile anachotaka. Yaani sisi tunakupa dozi yako kutokana na ukubwa wako ulivyo nao mwenyewe.
Na uwe
Ukifuatilia sana unakutana na swala zima la GSM wakidhamini Yanga. Umeona ukiangalia exactly.
wadhamini wakubwa kabisa.
Tuna duvet pia.
Okay.
Duvet nadhani unazifahamu.
Yeah.
Sasa hapo ndo nakwambia tunapompa mtu huduma kutokana na dozi yake. Duvet ukija kwa Mbeya kipindi fulani cha baridi, maana ndo sehemu yako.
Noma noma yani.
Si ndio?
Yeah.
Lakini tukiendelea pia siku hizi tuna nazi.
Da, yani hapo tarudi vizuri tu hapo yani.
Tuna nazi. Nazi zetu kidogo ziko sawa. Milizi 200. Yenyewe haina koresta. Haina koresta, haina harufu. Yenyewe ya kwetu ni nazi fulani hivi inaitwa halisi. Na zinakaa kama 24 hivi kwenye katoni moja.
Aha.
Ila hapo pia tuna tomato paste.
Royal.
Za kwetu zinaitwa Royal.
Royal.
Sawa? Hizi tomato paste bwana, pia nayo kwenyewe ya kwetu ni asili kabisa. Ni ile nazi yenyewe ile.
Kabisa yani.
Nayo ni nzito.
Nyanya yenyewe kabisa.
Nyanya yenyewe hiyo haina food color. Nikwambia food color maana yake unaweza ukapikia na ukaicheki kwenye mkono usikutane na hiyo rangi nyekundu.
Okay.
Sisi tuna amila bado. Inaitwa Enka.
Kwenye amila.
Enka.
Anchor.
Okay.
Wengine wanaita anchori.
Si au mwingine anaweza kuita anchor.
Anchori.
Unajua watu wanajipa majina. Kwa hiyo pia tunaruhusu. Hii Enka bwana kwetu ina tofauti kidogo.
Yeah.
Inatoka South Africa, na ukija kuifuatilia ni ina gramu 500 tofauti na zingine. Zingine zina 450. Ya kwetu iko sawa. Yaani unaweza ukaweka inaumua zaidi ya mara mbili ya kile kingine.